Sasa press card kwanza, na mimi ningewa encourage wote mwaka huu, kama hujawahi kwenye maisha yako kuwa na press card, fursa ya mkutano huu hapa Arusha ni fursa pia ya kuwa na press card. Tutazitoa pale pale ukumbini, na kwa kweli hii ni identity card ambayo rasmi serikali itakutambua na kwa kweli itakusaidia kwamba sio tena ni kadi ambayo ni rasmi. Unaweza ukawa na kadi ya papa hapa ya ndani ya AAA kama staff, lakini hii ni ya serikali. Nafikiri haijawahi kuwa simple kuipata tangu uhuru kuliko mwaka huu. Tumeleta hapa Arusha ni 30,000 tu. Sasa hii ukija, of course huyu atakuwa contact person, lakini yuko afisa ambaye ukija na picha yako moja kama mbili, ni mbili tatu, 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 kuna mafaili za kubaki record. Ukija na hizi picha na hiyo 30,000, unaweza ukajaza form kabla, ukaja pale zitakuwepo, ukajaza. Tunachohitaji sisi sio cheti chako kwa sasa. Kama nilivyosema, hatutaki kujua una diploma na degree. Haya ni mambo ya miaka mingapi ijayo kwa sasa, tujue sheria ikianza kuwabana. Kwa sasa tunataka barua ya jumla tu, kama nyinyi AAA labda hapo kasaini mkurugenzi au mhariri, wafuatao ni waandishi wangu. Basi sisi ukija tunacheki huko kwenye orodha, dakika 15 una hii kadi yako. Tumemaliza. Hiyo ndio awamu ya tano. Na sisi kama mnavyoona hapa wasemaji wote wa serikali hapa kidogo tunajitahidi, bado ni watu wa nyama choma na nini.
Bado damu zinachemka
Na hii ndio tunarenew kila mwaka kwa sababu waandishi wanabadilika, leo uko AAA, kesho kutwa umeenda sijui wapi. Kwa hiyo ni kila mwaka mtarenew. Yeah.
Na mkurugenzi, vipi kuhusiana na lile swala tulisikia?
Hakuna habari ya matangazo sijui kwenda sijui serikalini tu, hakuna hicho kitu. Hakuna. Sisi tuna serikali inataka kufikia wananchi, si ndio? Hivi hapa Arusha kuna radio ya serikali hapa? Sasa kama una message, unajua watu hawaelewi, tangazo ni ujumbe. Mimi ndo naambia watu siku zote, mtu usifikirie tu ile hela unayoipata, lakini kwetu sisi tunaokupa tangazo kuna ujumbe tunataka ufike. Sasa kama nataka ujumbe wangu wa wananchi wa Ngorongoro na kuna Ngorongoro FM TBC afike, utasemaje hiyo kwamba kuna agizo la kupeleka sijui upande tu wa TBC au nani? Kwa hiyo agizo sio kweli. Sisi tunasema wewe ukiwa umeinvest kwenye kama hapa papa ameinvest, kwanza tunampongeza. Hiki ni kiwanda. Yaani hapa ameshatekeleza Tanzania ya viwanda. Kiwanda sio kutengeneza maji. Hiyo news inapo process inatoka hapo unapata si production. Ni kiwanda. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaendelea, na hii naomba uniulize kule live nilisema. Tutaendelea ku encourage sekta binafsi na in this case sekta ya media. Tutafanya kazi na ninyi vizuri. Sema mfumo tunaoleta ni mfumo kidogo mpya kwa nchi yetu. Kwamba sasa hivi ulikuwa unaenda kwa Sheutete, labda unaenda kwa dada yangu hapa, unapambana naye akupe tangazo. Huko tuendako itafika hatua matangazo yote ya serikali yana agent mmoja, kama ambavyo kampuni za simu zinafanya. Huwezi ukaenda Tigo pale ukaenda omba tangazo, ana wakala wake ambaye kayabuni vizuri, amesanifiwa, yanasubiri sasa bajeti yake inasemaje. Kwa na sisi serikali, badala ya wewe kutoka jasho ndugu yangu AAA ukaenda taasisi zote za umma. Juzi Dodoma anapishana na jamaa mmoja ana mabarua hivi kwenye lift. Namfahamu, anatoka gazeti moja. Vipi ndugu yangu bana, barua za mambo ya bajeti. Kwa anapita wizara zote za kwenye ile jengo pale ile zote apeleke barua. Tuendako wewe utakuwa umerelax. Tutasema ni wapi. Unapeleka barua yako, one door, one roof ya serikali kukuhudumia. Kwa Sheutete kidogo nitakuwa nimemfinya kwamba hatakuwa na sei ya moja kwa moja na yeye atakuwa anakabidhi kwenye wakala wa serikali, dada yangu Sara, wote anakaa pale, bajeti inasemaje Sheutete, labda ni vituo 10. Tuna distribute. Lengo la tangazo ni biashara kwenu, kwetu sisi ni service. Kwa hiyo haiwezi ikafika hiyo watu wanaodhani sijui tumezuia, sijui tutangaze tuna TBC. TBC akipewa matangazo yote ya serikali, hebu niambie kutakuwa na taarifa habari kweli? Yaani tuanzie matangazo yote ya serikali yaende TBC. Ina maana hakuna vipindi vya elimu, hakuna taarifa habari, hakuna nini. Kwa hiyo ruma naisikia sikia, lakini mimi ndo nani sasa ndo mwenga mwenyewe. Blogger, ukiita blog lazima nayo tuipe kidogo definition. Kuna mtu ni blogger lakini labda anaweka mapishi tu mle. Unaelewa? Ni blogger lakini blog yake ya mapishi, tukapika ugali kaweka. Sasa wewe unamtambuaje? Ni mwanahabari au ni nani? Mwingine ni blogger maua tu. Bingwa sana wa maua na interior decor, sijui nini, nyumba ikaweka sijui carpet.
Kwa hiyo nilikutana na bloggers wote. Kuna chama chenu kile, sijui na nyinyi wanachama wengine ambao mna blog tofauti. Mimi uzuri nakutana na makundi yote ya sekta yangu. Kwa hiyo alinieleza hiyo concern. Sasa tunaifanyia kazi kwa namna hizi mbili. Ili blogger tukutambue na tuendako tutakupa hata press card. Kwa maana ya ule upande wa blog yako. Kwanza hiyo blog hiyo ni news blog. Sasa wewe ni mzee tu wa mavyakula na nini, tunakupa press card ili ufanyeje? Wewe weka ubwabwa wako pale basi, ulipika ndizi weka. Endelea na kazi. Lakini wanahabari unaotaka kublog kwa maana ya kukusanya matukio kama Michuzi kwa mfano, ni chombo kabisa sasa hivi au miradi yayo. It's a news production studio. Mtu kama wewe tunampa press card. Kwa hiyo tukawaambia wale ambao wanafikiri kwenda huko sasa wajidistinguish kati ya blogger wa muziki na blogger news. Huyo tutamtambua. Na tunatengeneza kanuni, nafikiri zipo kwa mwanasheria mkuu wa serikali, zinaitwa Online Content Regulations, ambazo zitahusu sasa namna ya kuwatambua na kuwasajili bloggers. Sasa hivi tunaita bloggers, lakini dunia imeenda beyond blogging. Sasa hivi kuna mtu ana online TV na mtu ana online radio.
Kusaga News.
Mimi mwenyewe tayari ni mmiliki sasa na mimi wa chombo cha habari online na online Maelezo TV. Sasa hawa wote hawa unawaregulate vipi? Zinakuja kanuni. Watatakiwa kwa mfano wajisajili, watambulike, yaani kama ambavyo, lakini sio kwa masharti haya magumu na gharama kubwa kama radio. Lakini kutakuwa na huo unachosema kufika level fulani ya kumtambua hawa wanaodili na habari online. Kwa hiyo inakuja.